Bien, Zora bien. Yake on test, maki test, maki test.
Kwema.
15 ya. Bana fresh ya wale wote, namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele. Nipo ndugu yako Baroza Granted, kuna afya njema tele kakaangu. Ya.
Bwana Pase, ziko story nyingi ambazo zimetrend hivi karibuni bwana. Umemwona Allan Okello?
Ah, nilimuona. Kalipiga juu. Kalipiga juu.
Mbona umewahi kwenye kulipiga juu?
Ah, nilifarijika siku ile, manake kama angekuwa ametufunga ile, ingekuwa zama, ingekuwa shughuli benibuku.
Ingekuwa za.
Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu nikiwa na afya njema tele. Okello nimemuona, mataifa ya Afrika nimeona Morocco. Mashindano yako tough, watu yaani mechi ziko tight kweli kweli bro. Ya.
Bwana, tupo kwenye ulimwengu wa usajili kwa sasa, na moja kati ya jina ambalo linatajwa hapa Tanzania kwenye usajili ni mshambuliaji kutokea Vipers Allan Okello ambaye tumemshuhudia katika michuano ya AFCON. Mwanzo alikuwa anahusishwa na Simba, sasa hivi vile vile anahusishwa na Young Africans kwenye vita ya usajili.
Ah, Okello kama Okello ni mchezaji mzuri, sio mchezaji wa kubeza. Ni mchezaji mzuri na hata ukiangalia umri wake nao ni rafiki, ana vitu vyote. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, atakayemsajili atakuwa amelamba. Atakuwa amepata mchezaji mzuri. Sasa inategemea. Unaweza ukatoka kule kwenu uko vizuri, lakini ukaja kwenye ligi yetu kidogo ukasheki, lakini kwa mchezaji mzuri ni mchezaji mzuri, haina kificho. Unajua mchezaji mzuri anaonekana kwenye pitch. Kwa mimi sina mashaka naye. Yeah.
Ikitokea Young Africans wamemdokoa mchezaji ambaye mlikuwa mnahusishwa naye, ambaye inasemekana viongozi wa Simba walikuwa kwenye hatua nzuri, na kwa sasa vile vile watu wanasema Allan Okello akili yake imegeukia kwa upande wa Young Africans ambapo wametuma ofa nzuri kuliko ambayo nyinyi mlikuwa mmeituma. Tunaweza kusema tayari jinamizi la kufeli kwenye usajili litakuwa limeanza.
Sidhani kama tutakuwa tuna jinamizi la kufeli. Unajua timu yetu ya Simba Sports kuna sehemu ambazo tumeziangalia tangu ligi imeanza mpaka sasa hivi, tumecheza klabu bingwa, tumeona mapungufu yaliyokuwepo. Sio kwenye namba ya Okello. Nafasi tunapata, ngoma zinagonga nondo. Pengo tulizokuwa nazo Simba Sports kwenye 4 na 5 pale, nafikiri umeziona zile injury. Hamza pamoja na magolikipa wote, asilimia kubwa wote ambao tulikuwa tunawategemea, Yakubu pamoja na Kamala, hawa tayari washakuwa injury. Kwa hiyo mimi najua kabisa focus yetu kwanza, tusifocus kwa wachezaji kama kina Okello kwanza. Tu focus kwenye goalkeeping na defender pale. Ndo tu hapa ndo sana sana pa kutolea sana macho. Lakini namba za Okello sisi wapo wengi wenye kucheza ile namba. Na kama atakuja kwetu sio mbaya. Kwa hiyo mimi ninachosema bado hatujafeli. Kama tutaingia dirisha dogo mpaka linakwisha, kama tutakosa mchezaji wa kumsajili hapo sawa. Sababu nikiangalia hata dirisha dogo nafasi bado ipo ya kumchukua mchezaji ambaye vile vile anacheza AFCON. Sababu kuna kipa mimi kule kama kimataifa amenisawishi. Kipa wa Mozambikiano yule. Yule kipa amenisawishi. Yani unamwangalia jinsi alivyo yani. Yani yule kipa kwa mfano kama angekuwa na beki zetu zile, Msumbiji singekuwa inafungwa. Kwa sababu unaona hata zile save zake. Ana save nyingi sana. Sema beki zile swala la umaliziaji kwao ndo zimekuwa shida. Ni hilo tu, lakini kwa kifupi bado muda upo, bado hatujafeli. Na uamini uongozi wangu kwa kupitia mwekezaji wetu Mohamed Dewji, tajiri Mo, tajiri kijana, lolote linawezekana kwa kipindi hichi. Maana mpira ni fedha na mambo mazuri hayataki haraka. Kwa hiyo unajua kabisa, wanajua tunahitaji wachezaji wenye quality ya aina gani. Na ili tufike vile viwango ambavyo tunavyovitarajia wana Simba Sports barani Afrika, hasa kwenye rank ile ya CAF. Yeah.
Kwa jinsi ambavyo unaiona Simba kwa sasa, unahisi mnamhitaji Allan Okello?
Kwangu mimi bado hajanishawishi.
Hajakushawishi?
Bado, sababu nao wachezaji wenye tape yake ile. Wenye tape yake ile wapo. Kwa hiyo bado hajanishawishi ile kivile.
Kwa haumhitaji.
Kwangu mimi binafsi simhitaji, lakini kama viongozi watamhitaji wao wenyewe siwezi nikawaingilia. Ndio maana nikakwambia mimi yani kwa timu ilivyo, yani ndio maana nikamtaja yule kipa wa Msumbiji. Nimeona vitu vyake.
Sasa.
Bro ana ushawishi yule kipa. Kama anapata mabeki kwa mfano, kama anapata Lushna yule beki letu yule White yule ambaye hawachafuki wale.
Blabaka.
Yule hakuna hata timu itakayetufunga.
Ah bwana.
Amini usiamini.
Pasi milioni.
Kwa hiyo yani ndio maana nikisema ni kama kuna uwezekano basi kule Afcon ndio tukatafuta wachezaji.
Mwende Afcon.
Kule Afcon kule. Kwa level yetu sisi Simba Sports ni wachezaji wa viwango vya Afcon. Kwa hiyo twende Afcon pale tukadokoe pale.
Sawa sawa.
Kuna wachezaji bro wenye quality na pale wachezaji wengi ndio wanataka washajiweka sokoni. Unaona ile quality. Nilimuona ile kiungo moja ya Msumbiji ile. Wacha yule Faisal yule. Unajua nao na Faisal wale. Umeona mavitu yake? Kuna yule kiungo moja Msumbiji ile kama white nywele zake kati naye kama mamvi yule. Bro yule asikapiga mpira mkubwa sana, nikashangaa kwa nini wasiwe man of the match. Alifanya vitu vingi sana.
Mnamhitaji.
Quality ya wachezaji kama wale unajua ukiwa nao katika timu yako, I say una enjoy sana, na hivi wengine ndio tunazidi kuzeeka, hata ule uzee yani unakuwa unakosa na unarudi kwenye ublaza man yani. Yani unakuwa muda wote unakuwa una stress zile. Unakuwa unapata vitu vitamu yani. Bro, Afcon kuna vitu.
Afcon
Kuna vitu. Kuna mechi moja naye nikaja kuiangalia, walikuwa wale Masri na Bafana Bafana. Mama.
Misri
Masri naona ulimi huu.
Wanahema.
Sasa mimi ndo nataka quality ya wachezaji muda wote vile mpira mpira namna hiyo.
Lakini Simba mna hawa mpira mpira?
Hao wapo. Simba Sports kina Moses Abraham. Tunao.
Huyo mmoja tu.
Hao wako wengi.
Mwingine.
Wakina Maema, Briri Mashine Elie Mpanzu,
Nani?
Briri Mashine Elie Mpanzu. Mbona tuna wengi wale Kukimbiza kimbiza hivi?
Kibisa.
Tuna wengi sana. Kuna Nangwa, badogodogo janja.
Nasikia Kibisa wala na anaondoka tena. Unaona mpiga mahesabu.
Ni mchezaji mzuri kama ataondoka sawa, lakini kwa mimi binafsi ni mchezaji mzuri. Haijalishi kama anaondoka Anabaki, lakini kwa quality yake ni mchezaji mzuri kwenye ligi yetu na kimataifa anacheza vizuri.
ama anabaki.
Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Ya.
Bwana basi, kulingana na hiki ambacho kinaendelea hapa Tanzania kwa sasa, Watanzania Young Africans wana huko mshike mshike ndege tunduni, umezisikia kwanza?
Tayari. Albadili.
Majibu yametoka.
Tayari. Albadili tayari.
Majibu yametoka.
Tayari Albadili imewakumba.
Tayari kimeumana.
Tayari Albadili tayari. Mimi nilikuwa nasoma zangu Zaburi 35, sikuwa na mambo mengi. Tayari.
Tayari.
Tayari. Nilivyoona sakata lile, wao kwa wao kwanza waelewani, baba mmoja mama mmoja. Huyu hamtaki huyu, huyu hamtaki huyu. Tayari ile ndo Albadili. Maka Albadili manuizo walikuwa, mimi sikuwepo kwenye Albadili. Mimi zangu ilikuwa mambo ya Zaburi. Mimi zangu Zaburi. Ile Albadili ile nimewachia wenyewe kina Kisugu Mikoi, kina Shabani mpira pesa, hawa ndo mambo yao, kina JB wale ndo mambo yao wale. Lakini mimi kwenye Albadili sikuwepo ile. Mimi zangu ni Zaburi, si unajua Mimi kwangu huku ni Zaburi, kitabu cha Daudi ndo kile nilikuwa na deal nacho sana kile pale. Kwa mimi binafsi nafikiri tayari Albadili hii longolongo lote, unaona kelele zao zote, Albadili shanza vitu vyake na pale bado. Yaani ndio kwanza, yani kama katika picha ndio kwanza maandishi yanashuka chini.
Kumbe hayaanza kupanda.
Yakipanda sio picha ndio linaisha na pira ndio linaanza. Yaani ya kipanda ndio pira linaisha. Na picha ndio linaisha. Picha likishuka maandishi yanashuka chini.
Kwa bado
ile unaona wanalumbana, huyu anamsema huyu, anamsema yule, tayari pale Albadili shawakumba.
Lakini ile ni vita mashabiki tu, na hisi anaweza kuiathiri mpaka timu kubwa.
Sawa. Nafikiri nyie hapa wale wale mashabiki, wakati tunaandaa programu ya kufanya Albadili, siku ya pili mkakaa nao wakaanza kukebei. Kumbukumbu mnazo, lakini
Albadili alimpati mwewe.
Dua la kuku.
Dua la kuku, lakini pia vile vile wakasema wanamkinga jasusi.
Sisi tunamwomba Mwenyezi Mungu ampige kipapai jasusi. Wao ampige kipapai jasusi.
Mungu
Wao wakamkingia jasusi. Kwa hiyo wao jasusi ile Albadili kwa tayari ishawakumba. Tayari pale tayari majibu tayari. Big up Shabani mpira pesa.
Kwa sasa hivi mtafute kama ni Albadili.
Tayari ile yote mpaka kija kustuka wale. Labda aende kwa Kwani Musa, labda ndo ataokoa. Piga huo vinginevyo. Wale ndo tayari. Itaendaenda baadaye, hii timu tena sitaki. Hii timu sitaki. Jezi tena sitaki. Ndo wale si walikuwa wanamkumbatia jasusi kwa maelezo yao wenyewe.
Wanamlinda.
Au mmesahau?
Wanamkinga jasusi.
Au mmesahau? Sijajua. Huo jasusi ambao wao sasa walikuwa wanamuona kwamba ndio wanatoa siri za kwetu huku kwetu sisi kwenda kwao. Sisi ndio walikuwa wanamlinda na sisi ndio tulikuwa tunampiga kipapai yule jasusi. Kama Zaburi alikuwa anafanya vitu vyake kwangu mimi 35.
Hebu sema iseme kabisa.
Ya Zaburi 35? Ah, bado tena nataka niwakandamize tena.
Usiwaue bwana.
Bwana, utete nao utete nami, upigane nao na upigana nami, ushike ngao na kigae, usimame unisaidie, waibishwe wafezeshwe, wanaotuzulia mabaya badala ya mema, njia yao na giza na utelezi, kwa malaika wa Bwana akiangusha chini, wapeperushwe kama upepo kama makapi.
Sawa sawa.
Zaburi 35 kudadadeki. Sasa mimi nilikuwa nasoma saa 8 usiku.
Kinachowakuta.
Waibishwe wafezeshwe. Wenyewe kwa wenyewe wanafezeshana. Oh, huyu kala hela.
Na tipu wale limeanza kwenye hela bwana.
Milioni 20.
Wanafezeshana. Lakini ukiangalia kiundani, haya mengine wanajua wao wenyewe. Lakini mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, maombi yetu naona kama yanaanza sasa kufanya ile kazi ambayo tuliyoitarajia. Na Mungu akajalia. Sisi mashabiki kwanza tukaanza kunyanyua kwapa. Kama mliona.
Umeona.
Jana dada zetu nayo akapata alama 3.
Magoli mawili alama
Magoli mawili. Na sisi tukafunga goli ngapi?
2.
Sisi nani? Mashabiki.
Nyinyi ni mwendo wa 2-2.
Sisi mashabiki tulikuwa tunaomba dua lile. Tukashinda goli hizi. Umenisoma? Hakuna mpira uliogonga mwamba wala nondo wala besera. Wakacheza dada zetu jana wakiongozwa na Mgosi, kocha mwenye mafanikio ambaye kachezea Simba kwa mafanikio, Musa Hassan Mgosi. Tukashinda goli ngapi?
2.
2. Wao zao zikagonga miamba ngapi?
2.
Umeona una dua leo ilivyogeuka tena.
Kwa mmewaguzia kibao.
Dua si dua letu ndo tayari, na kama ulivyoona siku tunacheza nao, Mwenyezi Mungu akaleta mvua.
Hana.
Sisi mashabiki, Mwenyezi Mungu akaleta nini?
Mvua.
Mvua. Si mliona mvua?
Tuliona.
Dada zetu jana wanacheza na wao, Mungu akaleta nini?
Mvua kama kawaida.
Mvua neema.
Au mmeishusha?
Ukimwomba Mungu, ukimwomba, ukisoma kitabu cha Wafalme, ukisoma kitabu cha
Wafalme.
alikuwa Elia, wakati wale wana manabii Baali kama 500, kipindi kile miaka karibu 10 na kitu ndani ile Mashariki ya Kati, mvua hakuna, mazao ya nani, hali ilikuwa haieleweki, umeelewa eh?
Hali ilikuwa
Kipindi kile akaambia leteni hao manabii wa Mungu Baali 500, atakayeomba Mungu kwa dua sahihi basi na target tuombe mvua ije. Wale wakaanza pale wakaomba, akamwambia jitahidini, labda amelala. Elia ana enjoy tu, labda amelala. Wakaombaomba pale, ngoma ikawa imekataa.
Elia aliamuru tu.
Kwake yeye akaambia chungulia, ilikuwa kipindi kile yuko wazi nafikiri. Angalia kule kaona kiwingu. Mvua inanyesha, lakini wale manabii Baali wote wakachinjwa. Kwa Mungu anapoleta mvua ni jambo la neema. Juzi kati hapa tuliumba kidogo, maji hakuna, maji hakuna, kumbe mvua.
Mungu
Albadili tumepiga tayari mvua hiyo hapa. Albadili na Zaburi mvua hiyo. Maji mwanya mwanya.